Kaniweke tu.
Aunty Ezekiel alimnunulia juzi mtoto wake gari na watu nimeona wamezungumzia sana hii. Kuki kupewa gari lakini hawajaona zawadi yote kutoka kwa Mozee Iyobo.
Nipunguze maneno anti anadai eh?
Hapa imekaaje sasa hivi?
Mm?
Watu wanasema Mozee Iyobo, wewe umempa nini mtoto? Mama amemnunulia gari.
Ah, unajua hata umpe dunia, baba anabaki kwa baba. Yaani hiyo haifutiki. Twende mbele turudi nyuma. Yaani kama gari kanunua Kusa, gari kanunua Aunt Ezekiel, lakini haifutiki kwamba Kuki baba yake ni Mose Iyobo. Umenielewa vizuri? Hata kama sema anachoniuzi Moze ni kitu kimoja tu, na ndugu yangu Moze, naomba ubadilike. Kumchukua wewe mtoto tu, yani unasubiri weekend ifike, unamchukua mtoto unaenda kucheza naye show. Huyo mtoto sio kucheza naye show. Huyo mtoto kaja umsomeshe shule nzuri. Kama wewe hujasoma, mpeleke mtoto shule nzuri apate elimu iliyo bora, baadaye aje kusaidia wewe ukishaanza kuvaa misuli, sio kunengua nengua. Hizo kazi na umri zina mwisho. Wewe mwenyewe hapo unataka ustaafu, basi tu unakomaa. Muache mtoto asome. Sio unamcheza chezesha tu mcheza. Na ndio maana ugomvi mkubwa na Ezekiel. Hivyo tu. Sio kwamba msimamie kwenye misingi ya shule, ni kumchezesha chezesha tu, bwana mvaisha crop top sijui nini, amcheze. Baba bora ni yule anayempatia mwanae elimu iliyo bora. Ndio anasifiwa kwa elimu, sio kusifiwa kwa ajili ya kunengua. No, watu tumenengua mpaka center board hapa zimekatika, faida hatujaiona, tumebaki kwenye umbea. Shauri yako, utanishukuru baadaye. Najua tunaona mbaya, lakini maneno yangu yatakula nini baadaye.
Mtoto wa dance dance kama baba yake.
Hataki. Kwa nini urithi uwe hivyo? Kwa nini yeye, kwa nini anashindwa kumchukua kumtia Bongo Movie? Kipaji gani cha 4? Kipaji kucheza show na upaji, kipaji. Wewe una akili wewe? Ile by the way,
Kwa mtoto inabidi aende darasani asome.
akae darasani asome, umwangalie mtoto anapenda kitu gani, umenielewa vizuri? Toa hela, poteza pesa, msomeshe mtoto. Yaani wewe somesha, maana kusomesha kama kubeti. Kuna mawili, yes or no. Unaweza ukasomesha nao jambo likawa si jambo. Kwa hiyo usisubiri mpaka liwe no. Wewe komaa naye, msimamie katika misingi iliyo bora. Kama yuko anatoka kwa mama yake anarudi kwako likizo, basi wewe komaa, tafuta mwalimu amfundishe tuition. Sio tena ndo anaanza mtoto mama ndio iko hivi tena. Ah, jamani haipendezi.